Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ndugu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wiki iliyopita tulizungumza sababu zinazomfanya mtu astahiki kurithi. Tulishaeleza nguzo za kurithi, sharti za kurithi, sababu za kurithi. Leo tutakumbushana majambo muhimu sana. Kuna kitu kinachoitwa mawani'ul irthi, vitu vinavyosababisha na kuwa ni pingamizi ya mtu asirithi. Yawezekana kabisa aliyefariki ni baba yake, au aliyefariki ni mwanawe, au aliyefariki ni mama yake, lakini sasa asistahiki kurithi kwa sababu ya pingamizi iliyojitokeza. Nguzo zimekamilika, sharti zimekamilika, asbabu zimekamilika, lakini hatoruhusiwa kurithi kwa sababu kuna pingamizi kati ya yeye na huyu marehemu. Pingamizi hizo ni zipi? Na kama pingamizi hazipo, masharti yamekamilika, nguzo zimekamilika, asbabu zimekamilika, alafu mtu huyu akanyimwa mirathi, huyu alomnyima aelewe anachomnyima ni dhulma, na atakwenda kuilipa dhulma hiyo. Haya, qad tatahaqqaqu asbabu almirath, zinaweza kupatikana kwa uhakika kabisa sababu za kurithi, masharti ya kurithi kwa mtu, lakini walakin yujadu bihi mani'un yamnauhu min almirath, ikapatikana pingamizi inayomzuia asistahiki kurithi. Kwanza, pingamizi ya kurithi, wa mawani'ul mirathi thalatha, pingamizi zinazomzuia mtu asistahiki kurithi ziko tatu. Moja, arriqu, utumwa. Wakati ule kuna utumwa, mtumwa kafiwa na baba yake, basi mtumwa huyo hatakuwa na haki ya kumrithi baba yake, kwa sababu hicho atakachokirithi kitaenda na bosi wake. Kwa hivyo atakuwa amepewa mtu asiyehusika. Sheria ikazuia huyu mtumwa asipewe mirathi. Pili, alqatlu, kuua. Huyu anastahiki kurithi amekamilisha nguzo, masharti na sababu zimekamilika, lakini ndiye aliyeshiriki kumuua huyu anayetaka kumrithi. Mathalani, wameuguza mzee wao muda mrefu, huyu mzee hafi, watu tukachukua mali. Mtu akaona tizama huku na kule hakuna mtu, na hapa chumbani kwa peke yake na mimi na yeye, akamnyongelea kwa mbali, acha nimmalizie ili tupate kurithi. Ikabainika kwamba hichi kifo angalau mtu huyu alikuwa anaumwa sana, huyu mwanaye mmoja kamuua baba yake kwa kumnyonga hasa, basi mtoto huyu hatostahiki kumrithi mzazi wake. Inaeleweka? Kuna kumuua kwa kutekeleza we mwenyewe ambayo unastahiki kurithi, lakini kuna kumuua kwa kusababisha. Ukazungumza na madaktari, ukawapa na pesa, wakamalizana nayo, peleka hospitali, wakachoma na sindano, ikaja kubainika kwamba wewe ulifanya tukio lile, wewe huruhusiwi kurithi mali ya huyu mzee kwa sababu umemuua, umesababisha kifo chake. Tunaelewana? Sasa ni wangapi Waliofanyiwa hivi na wao waliofanya hivi wamerithi mali zile.
Wanaofanya hivi wamerithi mali zile.
Kwa hiyo kuwa ni moja katika kosa ambalo linamfanya mtu asistahiki kufanyaje?
Kuwa moja ambalo fanya mtu hiki kufanyaje,
Jamaa asifanye nini?
fanye nini?
Ikhtilafu dini. Tatu ni kutofautiana dini, na hii ni tatizo jingine.
Tatizo jingine,
Huyu marehemu Muislamu, huyu ambaye ni mwana au ni baba au ni mama si Muislamu, hakuna kurithiana.
Uislamu au ni si Muislamu, hakuna kurithiana.
Mtu kapewa mtihani, mwanawe karitadi, tunao mitaani chungu mzima, ametoka katika Uislamu, anadai katika kwenda kuchukua mali ya marehemu mzee wake kwa nguvu zote.
Mtaani chungu kutoka katika Uislamu mzee wake nguvu zote.
Uislamu haumruhusu huyu kumrithi huyu mzazi kwa sababu wanatofautiana dini.
Dini.
Sawa?
Sawa,
Haya ndiyo zinaitwa pingamizi za kurithi.
pingamizi kurithi.
Alqatlu, huyu anayestahiki kurithi kamuua huyu anaotaka kumrithi.
Katlu, nataka kumrithi
Wa huwa izhaqu ruhi, nako ni kuondosha roho ya huyu alofariki mubasharatan. Tendo hilo ufanye wewe mwenyewe direct, moja kwa moja, au tasabuban, ulisababisha kifo cha huyu marehemu.
mwenyewe cha huyu marehemu.
Hapa falqatilu la yarithu min qatilihi, muuaji haruhusiwi kumrithi yule alomuua yeye.
Katilihi, alomuua yeye,
Tunaelewana?
unaelewana?
Kwa hivyo uuaji huu umeua kwa kufanya wewe au umesababisha kifo. Hapa katika kusababisha kuna mengi hapa.
Mengi hapa, sikiliza Muislamu,
Sikiliza Muislamu. Bikhilafi almaqtuli, tofauti na aliyeuliwa.
tuli aliyeuliwa,
Fa innahu yarithu qatiluhu, hakika huyu
tiluhu, huyu
muuliwa anaruhusiwa kumrithi yule aliyomua.
yule aliyomuua
Kama lau mata alqatilu qabla almaqtuli, kama alifariki muuliwa, alifariki muuaji kabla ya muuliwa.
tuli
Mathalan, mtu kakuvamia, mwanao kakuvamia, kakupiga chuma,
mathalan piga chuma
ukakimbizwa hospitali, unauguzwa, na yeye katokea la kutokea huko kafa kabla wewe unauguzwa kule hospitali, mara na wewe umekufa.
kule hospitali, na wewe
Kifo cha huyu aliyekufa huko hospitali, muuaji ni nani?
muuaji ni nani?
Eh? Lakini yule muuaji kafa yeye kabla ya muuliwa, sio? Huyu muuliwa huyu aliyokufa sasa, madhali aliyokuwa amesababisha kifo cha huyu ana haki ya kurithi, lakini huyu kama huyu angekufa mapema, huyu hana haki ya kurithi.
Cha huyu
Narudia tena,
narudia tena,
mtu yuko na mwanawe mmoja kamvamia mwenzake, ime mzazi kamvamia mtoto kampiga, au mtoto kamjeruhi mzazi wake, kawahiwa hospitali, anauguzwa uguzwa.
mwanawe
Mtoto yule yule alofanya tukio hili likatokea la kutokea kabla ya mzazi wake kule hajafariki, kafa yeye. Imeeleweka hapa? Huyu mzazi atamrithi yule, lakini si huyu anapofariki mzazi hamrithi, kwa sababu tukio hili la kufariki huyu mzazi limesababishwa na yeye.
mrithi yule, na yeye
Tuko pamoja hapo? Sasa haya waulizeni alasiri tu, wewe waulize alasiri. Anajua.
unajua
Wakhtalafa alfuqaha fil qatl almani' min almirath, wanazuoni wametofautiana ni uwaji gani ambao utasababisha uzuiwe kurithi.
kurithi.
Katika madhhabu Shafi'i
Shafi'i
wao wanatueleza
eleza
alqatlu mutlaqa, kuua kwa aina yoyote kunakokuwa
kunako
utakuwa hustahiki kurithi. Kuwa mfano, uko na pikipiki ukampagiza baba yako au mama yako kwenye pikipiki,
mfano kwenye pikipiki
ikatokea ajali, mzazi wako kafa, na wewe ndio ulikuwa unaendesha pikipiki.
unaendesha pikipiki,
Sheria inasema wewe umesababisha kifo cha huyu mzazi, hivyo hustahiki kurithi. Kwa hivyo umechimba shimo kwa ajili ya choo na ndio kibanda chako umehamia na mzazi wako kaja kutembelea. Mzazi anakwenda kutizama lile shimo, kateleza, katumbukia, kafa. Umesababisha kifo, huna haki ya kurithi. Unaelewa? Lakini tunasema namna gani? Huna haki, wewe umesababisha kifo cha huyu. Wewe ni hakimu, ni kadhi, ukatoa hukumu huyo aliyeshtakiwa kwako mahakamani hapo ni mmoja wa wazazi wako au ni yule ambaye wewe unastahiki kumrithi. Ukatoa hukumu kwa kosa alilofanya, hukumu yake ni kuuawa, huruhusiwi kumrithi kwa sababu umesababisha kifo cha yule. Haya tunaeleza katika madhhabu Shafi'i, tunaelewana? Wewe ni askari wa kutekeleza adhabu za uuaji. Mfano huyo aliyeletwa, aliyosomewa kesi akahukumiwa kifo, ni mzazi wako au ni ndugu yako ambao unaruhusiwa kumrithi. Lakini huko kunakotekelezwa adhabu ya kifo, wewe ndio askari mtekelezaji. Ikafika analetwa ni huyo mzazi wako na unatakiwa utekeleze adhabu ya kifo. Ukitekeleza uruhusiwi kumrithi kwa sababu umesababisha kifo, ingawa wewe ulikuwa uko kazini unatekeleza amri ya mahakama. Sijui mnaelewa? Ewe Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema laisa lilqatili, haruhusiwi muuaji min tarikati almaqtuli, kurithi mali ya aliyemua, shay'un, hastahiki kurithi chochote. Hadithi hii ya Bwana Mtume na kanuni za kilugha zinasema shay'un ni nakara, na tamko nakara linapokuja katika muundo wa kukanusha linatuelewesha kwamba inafidisha umum, na hapo mauaji ya aina yoyote yatakayojitokeza yatakuwa yamesababisha huyu asistahiki kurithi. Tunaelewana? Kosa la pili, yani kizuizi cha pili cha tatu kinachozuia mtu asistahiki kurithi, ikhtilafu dini, kutofautiana dini. Pingamizi ya tatu ni ikhtilafu dini, kutofautiana dini kati ya huyu marehemu na huyu aliye hai ambaye anastahiki kurithi. Islaman wa kufran, huyu Muislamu na huyu si Muislamu. Fala yarithu almuslimu alkafira wala alkafiru almuslima, hairuhusiwi kurithiana Muislamu kumrithi kafiri wala asiye Muislamu kumrithi Muislamu. Linqita'i alwilaya bainahuma, kwa sababu uhusiano umeshakatika kati ya huyu marehemu na huyu aliye hai. Kwa hiyo katika familia yenu kama kuna mtu ameritadi na mzee kashafariki, huyo hana haki ya kufanya nini? Hana haki ya kurithi. Kufuatia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema la yarithu alkafiru almuslima wala almuslimu alkafira, arithi Muislamu kumrithi asiye Muislamu na Muislamu kumrithi asiye Muislamu hairuhusiwi. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi kaipokea al-Imamu al-Bukhari. Wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.